Kamata siri 11 za maisha. Mwandaji ni Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Maisha hayana formula, lakini yana siri kibao. Kamata hizi 11 zikikufaa zichukue na unibariki kimya kimya. Hazikufai vunga bila kunitukana kimya kimya. Siri ya kwanza. Tengeneza connection na watu, usitengeneze urafiki. Marafiki watakula maana kikulacho kinguoni mwako. Sio rahisi rafiki akakubali upate zaidi yake. Hata unapofungua biashara, watakao kuamini na kuja kununua sio rafiki zako wa kufa na kuzikana kama mnavyodanganyana. Bali watu usiowafahamu. Marafiki watakachokifanya ni kukuponda. Na wakati ndugu zako watakukatisha tamaa. Lakini siku ukifanikiwa, wa kwanza kusogeza meno ni ndugu na rafiki zako. Lakini wale strangers hutawaona. Ndiyo maana nasisitiza katika maisha tengeneza connection na wala sio friendship. Connection ni wale watu mnaofahamiana kiaina. Hamna ukaribu kwa sababu hamjazoeana na hamwezi kuzoeana wala kutaniana. Mnaweza kuwa mlikutana safarini au kwenye michezo, au kwenye sherehe au kwenye msiba, au kwenye kilaji, mkapeana namba na kupeana ahadi za kuchekiana inapotokea issue. Hii ndiyo inaitwa connection. Ni muhimu sana katika maisha kuliko urafiki wa kufa na kuzikana. Connection wako siku ukipata changamoto ni rahisi kukusaidia kuliko rafiki unayekula naye na kunywa naye. Believe me, tengeneza hizo. Siri ya pili. Usimwamini sana rafiki yako kwa sababu huyo rafiki yako na rafiki yake ambaye si rafiki yako. Hata Biblia inasema, chunga unachosema kwa mdomo wako. Mwizi wa fedha za umma alikamatwa kwa sababu alimwambia siri zake zote rafiki yake wa kufa na kuzikana, na kweli akamzika. Rafiki alichokifanya ni kumshirikisha rafiki yake journalisti, na kama unavyojua waandishi hatuna gadogo. Journalisti alivyopashwa habari akampigia mwizi aeleze ametoa wapi pesa za kuporomosha jumba la kifahari kijijini kwao. Mwizi akabaki kushangaa journalisti alijuaje. Na wakati hata Biblia inasema usimwamini mtu yeyote hata kama ni mkeo. Soma kitabu cha Mika 7 mstari wa 5 kama unadhani ni sound tu. Basi bwana mwizi yule akakata simu kwa hasira. Kesho anaingia ofisini, wakaguzi hao wameingia kama unavyojua kibongo bongo. Auditors wakikushtukiza tu ni ngumu kuchomoka. Labda uwe mdogo wake Yesu, jamaa akakutwa na losi ya pesa za umma, akashtakiwa kwa matumizi mabaya ya ofisi. Na wakati Nyerere alishatufundisha cheo ni dhamana. Mwizi akafilisiwa mali zake zote na kibarua kikaota nyasi. Alipokuja kugundua rafiki yake ndo alimchoma, aliapa kutokuwa na marafiki tena zaidi ya Mungu. Anasema marafiki wote ni wanafiki tu. Eti marafiki wote ni wanafiki na wakati hakula nao. Unafiki uko wapi? Umekula peke yako halafu nasema ni unafiki. Ndugu, kama hutaki wanafiki ishi fair. Hutaki siri zako zijulikane baki nazo, kwamba unaibia kampuni halafu unataka watu wote wanyamaze na wakati ulikula peke yako. Thubutu, sikiliza. Kama unajijua huwezi kutunza siri zako, basi vya kuiba kula na wenzako. Siri ya tatu. Kuna njia tatu tu za kufanikiwa maishani. Njia hizo ni bahati, kipaji na bidii. Halafu hiyo bidii iendane na maarifa au akili. Kwa hiyo jifunze kufanya kazi kwa akili na maarifa. Nguvu waachie wasotumia akili. Hard workers die poor, smart workers die rich. Smart workers employ and fired workers. Habari za kwamba ukifanya kazi kwa bidii utatoboa ni za uongo. Anayefanya kazi kwa bidii anamilikiwa na kazi. Anayefanya kazi smart anamiliki kazi. Siri ya nne.
Ukiwa na marafiki watano majambazi, tegemea kwa jambazi wa sita. Ukiwa na marafiki watano wahuni, tegemea kwa muhuni wa sita. Ukiwa na marafiki watano mabilionea, tegemea kwa bilionea wa sita. Kasheshe ni umaskini kumpata rafiki bilionea, maana imeandikwa ndege wanaofanana huruka pamoja. Kama huamini kamuulize Mon Haji Manara. Siri ya tano. Ukiona kila mtu anakurushia mawe usijifariji kwamba mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Kuna miti mingine inapigwa mawe kwa sababu inanyoka. Kikubwa jitathmini, pengine wewe ni mfalme mwenye mkia ila hujauona. Fanya kuukata. Kumbuka tabia mbaya ni kama mimba, haifichiki. Siri ya sita. Kuwa makini sana na watu wanaosema tuko nyuma yako, maana ukigeuka unaweza usiwakute. Kama kivuli chako mwenyewe ikifika usiku kinakukimbia, vipi huyo mtu asiyekula kwako? Hata Yesu baada ya kuona watu hawaamini alisema, si kila aniambiaye Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa mbinguni, ila yule tu anayetimiza matakwa ya Baba yangu aliye mbinguni. Siri ya saba. Ili ufurahie maisha, jifunze kujinyenyekeza na sio kujikomba. Unyenyekevu ni kiwango cha juu kabisa cha matumizi ya akili. Kujikomba ni kiwango cha chini kabisa cha matumizi ya akili. Moja ya madhara kujikomba ni kuishi maisha yako yote umepiga magoti. Siri ya nane. Kabla hujafanya maamuzi, jitahidi kupata ukweli wa jambo kutoka pande zote. Leo hii watoto wengi hawana mahusiano na baba zao kwa sababu ya kusikiliza ufundi wa mama zao katika kusimulia mabaya ya baba zao. Huyajui ya mama yako kwa sababu baba yako alichagua kuyaficha. Kama unamchukia baba yako, hebu muombe kwanza msamaha, halafu mwambie kusimulia ya mama yako ufe. Siri ya tisa. Mlango mmoja ukifungwa, usihangaike kuufungua. Unaweza uvunja bure yani. Pita hata dirishani maana kisichoriziki hakiliki. Hivi, uliona wapi kisigino kimekaa mbele? Asiyekupenda muache ende zake, tena mpe na nauli kabisa. Gari la kuvutwa haliovateki, sijui inaeleweka, au niongeze sauti jamani. Ngoja niongeze. Jamaa alimfungulia mpenzi wake duka, wateja wakamuoa. Unajua ni kwa nini? Huyu alilazimisha penzi. Binti mwingine akaiba pesa kwao, akampa mchumba wake afungue duka watajirike kisha waoane. Kijana alivyofanikiwa akamgeuka kwamba hawezi kuoa mwizi. Siri ya 10. Hata kama umeshafika mbali kiasi gani, ukijua umepotea njia, rudi kuliko kupotea jumla. Kuanza upya si ujinga. Bora uanze upya ufike salama kuliko kuendelea usifike. Mtoto wa mjini halali njaa, anachelewa kula. Siri ya 11. Haijalishi umri umekwenda kiasi gani. Kama una ndoto kichwani, amka ukaitekeleze kwa sababu umri ni namba tu na uzee ni hisia. Haijalishi mashavu yamelegea kiasi gani, ukitimiza ndoto watayabusu tu. Hapo vipi? Basi kabla sijamaliza naomba niseme hivi, matatizo hayana likizo. Hivyo yanapokufika na wewe usiende likizo, ukakuta imekuwa siku utakaporudi. Kwa hekima kama hizi soma vitabu vya Mpagaze, vimechapishwa tayari. Vinapatikana City Max Bookshop ya Iringa kwa shilingi bukuteni tu kwa kila kimoja. Kama uko mbali piga 0753 690 907. Vitabu vyenyewe hivi hapa. 1. Ukombozi wa Fikra. 2. Wasomi huru gerezani. 3. Maisha ni kutafuta na si kutafutana. 4. Ukombozi wa fikra za Mwafrika. 5. Viongozi wa Afrika wanaoishi baada ya kufa. Ukitaka soft copy basi rusha 25,000 tu kwa 0753 665484. Urushiwe kwa WhatsApp. Wako ni Mwalimu Dennis Mpagaze. Muhenga wa karne 21, mimi naitwa Ananias Edgar.